Ya Onyango.
Mia gimoro Gidi.
Onyango amefika pale nyumbani, ametoka kazini, amechoka, lakini kuingia pale nyumbani anapiga tu kelele, wanawake wote ni punda. Onyango anapiga kelele, wanawake wote ni punda. Hey, mpaka sasa mke wake Adhis Madiaba anashangaa, kwani leo nini nimefanya bwana changu?
Eh?
Eh? Anaingia tu kwa nyumba anapiga tu kelele, wanawake wote ni punda, ni punda.
Eh?
Naongei, anapiga tu kelele bwana Ghost Mulee.
Hey. Aha.
Sasa unajua Adhis Madiaba akashangaa, uende kaa labda jamaa ama mwanamke fulani amekosea bwana changu ama mambo iko vipi?
Eh. Aha.
Onyango akatulia tulia na akaenda kalala, hata kukula hakukula, alienda kalala.
Mm. Baada ya hiyo maneno yao.
Baada ya kupiga kelele bwana, wanawake wote ni punda.
Aha.
Sasa the following day, unajua ilikuwa siku ya kwenda kanisani.
Yes.
Unajua bwana Onyango huwa na hii gari ya Volkswagen, anaelekea, akachukua familia wanaelekea kanisani na wazungumzi.
Kanisani.
Baada amenyamaza tu, azungumzi. Sasa Adhis Madiaba anashangaa, kwani nini ilifanya Onyango jana?
Aha.
Aliingia tu na kupiga kelele akisema wanawake wote ni punda.
Mhm.
Eh? Amwambii chochote. Sasa wanaelekea. Sasa kufika barabarani.
Yes.
Pale barabarani kulikuwa na punda anayevuka barabara.
Aha. Aha.
Punda anavuka barabara pale kwa taratibu, na Onyango pia anasongea pale.
Eh.
Adhis Madiaba akakumbuka vile Onyango jana alikuwa anapiga kelele akisema wanawake wote ni punda.
Aha.
Adhis Madiaba kuona ile punda inavuka barabara na Onyango anakaribia, akamwambia chunga, utagonga mama yako.